Ziwa la moto wa milele, ziwa liwakalo moto lipo na ni halisi kabisa. Kwa jina lingine jehanamu ya moto wa milele, ambayo ni kwa ajili ya wote wasiomwamini Yesu, ni kwa ajili ya wote wasiotubu dhambi zao, ni kwa ajili ya wote wasiotaka kumpokea Yesu, ni kwa ajili ya wote ambao kiufupi ni kwamba majina yao hayajaandikwa katika kitabu cha uzima. Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye jina lake halijaandikwa katika kitabu cha uzima, hajampokea Yesu, maana yake ni kwamba huyo mtu atahukumiwa katika jehanamu ya moto wa milele. Ili mtu asihukumiwe katika jehanamu ya moto wa milele, katika ziwa liwakalo moto, ni lazima ampokee Yesu. Angalia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 20 mstari wa 14 na wa 15. Biblia inasema kwamba mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Mstari wa 15, na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba mtu yeyote ambaye hataonekana katika kile kitabu cha uzima, kitabu cha mwanakondoo, ambaye hakumpokea Yesu Kristo, naye pia atatupwa katika ziwa liwakalo moto. Ndio maana nakusihi mtu wa Mungu, nakusihi mtu wa Mungu, umesikia neno la Mungu, umesikia na unajua na umeelewa. Tunajua kabisa wazi kwamba Mungu hadhihakiwi. Mungu hadhihakiwi na Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Kwa hiyo kama amesema ni kwamba ipo. Uamuzi ni wako ndugu yangu. Maana wengine huwa wasema tukiwaambia hivi kama tunawatishia. No, sikutishii. I am telling you the truth because this is my responsibility. Ni wajibu wangu mimi kukuambia. Nisipokuambiwa nitadaiwa damu yako kwamba kwa nini hukusema.